Naitwa Baba Rabiat. Ila kikweli tumekuja kutimiza wajibu. Nina imani kikosi cha Simba kimeonekana Simba Day. Ni kidogo sana. Uwezo ukachukua kikosi cha bilioni 100 ukakichezesha na kikosi cha bilioni 7. Huo ni kama unyanyasaji. Wewe Yanga na wachezaji wakubwa kama pale kati Musa una Mzize, wachezaji ni wakubwa mno duniani. Unaenda kuwachezesha na hawa watoto wadogo wakina Simba. Ni kama tunawaonea. Ni wajibu tu wa kafu. Ila Yanga inabidi icheze na Manchester.
Nimekuja na shemeji yenu.
Yanga inabidi icheze na Barcelona. Si vitoto vidogo masimba. Simba hakuna wachezaji, Simba kuna raia. Raia ni Simba. Sasa kama huyu Mkwala, nini naongelea wachezaji hao kidogo ni watu. Sio kama umenielewa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nataka niongee kitu kilichofanyika. Tulivyomsajili Konta Bara, Konte yule Musa yule, tulimpeleka baharini. Sisi na injinia tukumwambia uzame chini ya bahari tuangalie na pumzi kiasi gani. Kazama masaa 8. Mpaka injinia tukaanza kulia kule juu, mtu kafa. Tukawaita wazamiaji, wanakuja kuzama, jamaa anatoka. Sasa mimi nataka nimwambie ni injinia. Mimi nitasameni wana Yanga. Injinia kama hicho kitu amekifanya Mungu atakuchoma moto. Kama injinia umeenda Japani, umeenda kutengeneza masaibogi, wanajifanya mwanadamu, wanakuja kucheza na Simba, wanafungwa Simba mpaka wanataka kuumia. Injinia Mungu atakuchoma motoni. Haiwezekani Yanga ina bilioni mabilioni inashindwa kutengeneza masaibogi. Mimi nataka nikutane na Mzize ni minye, niangalie nyama au sio mtu. Pacome Zouzoua anavyokimbia tujai kuona Neema anafuta jasho. Ronaldo mwenyewe waga Neema. Narudiani tena, mguu mmoja wa Konta Bara ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Utatuambia nini? Yanga tunayo na tunatamba nayo. Injinia tunaye na tunatamba naye. Ali kama tunaye tunatamba naye. Simba kuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakara, Yanga kuna nyundo. Nyundo ndio mbomo wa kibanda.
Na leo ndo mnapiga
Pale pale kwenye kitovu. Wallahi Mzize hawabaki salama. Mzize alivyotangaza kuondoka walifurahi baada ya kusikia kabaki yakaishiwa pawa. Pawa yameishiwa pawa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi naongea ukweli. Jezi zao ni nzuri. Yanga Day imependeza Mbosso, lakini je, wamefurahi? Ufurahi wa hivyo ni sawa, unakula ukoko. Kule ni pilau yenyewe. Wana makombe. Haya, wana kikombe hata cha chochote kile. Na wanyang'anya ngoja hisani. Yaani nakwambia hivi, tutaifunga Simba mpaka haki ya binadamu itapigia simu, jamani hao watu mnyanya wanyanya kubali kujifunga.
WHO wataingilia kati.
Nakwambia itaingilia kati mpaka serikali.
Ndio.
Simba atanyanyaswa na atazidi kunyanyaswa. Na sisi Yanga hatuna shida. Simba shida yetu ni kuona upiramidi tunamnyang'anya ule ushie kombe lile.
Sawa sawa.
Na kwa ndugu waandishi wa habari, narudiani tena, washabiki wa Yanga wote, wa Yanga naweka, washabiki wa Simba wote Tanzania, mnaonisikia kwenye vyombo vya habari vinavyoburudisha viko vingi.
Ndio.
Sio mpaka Simba muiache kwanza miaka 5. Mbona Bongo Flava ina raza, taarabu zina raza, kuna nyimbo za Kiruga. Nyendeni mkasikizeni nyimbo za Bongo Flava, sikizeni domo la Diamond lile linavyoimba. Yeah, bebe. Msikileni furaha, achana na Simba kwa muda. Watoto wadogo kuna Kilikuu Karaba, angalieni Kilikuu wafurahishe. Simba iwe najipanga.
Ndio.
Simba ni mbovu, itawaumiza. Mishangazi yote, mishangazi mnaoipenda Simba, achanani na Simba, kasikizeni gita za Mzee Yusufu, ding, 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 ziwafurahishe mpaka Simba isimame. Sio leo wala kesho. Tutaifunga Simba, tutaifunga Simba mpaka sisi wana Yanga tutagombana wao kwa wao, tutaona wake zetu Simba wanakufa, ndugu zetu Simba wanakufa, tutasema injinia kubali kufungwa, injinia atakataa, tutapigana wao kwa wao, tutawabomoa.
Vita inaweza katokea.
Narudia tena, naiona vita mbele kubwa ya Yanga, sisi kwa sisi tunapigana ngumi, tutapigana. JSM atapigana na injinia, injinia na JSM atakuwa, injinia atakuwa anasema Simba awekwe, JSM ndugu zetu wanakufa. Sisi mpaka Simba itataka yenyewe tufunge ndio ipate raza. Yaani hii Simba ni bado kikosi cha Simba cha bilioni 7 hawezi kulinganisha na cha bilioni 100. Injinia na roho mbaya, injinia sio mtu mzuri kinani, lakini injinia yuko sawa.
Ngoja maliza. Njoo njoo mke wangu.
Na naweka hadi.
Unaweka hadi.
Na naweka hadi. Tulia. William wa Simba yuko wapi? Nyamonge supporter mdhamini wa Rebambo anoni mdhamini yuko wapi? Narudiani tena. Natuliza sasa, ngoja nizime na data nirudishe akili kwanza. Nilikuwa nimetoa akili. Haya. Kikosi cha bilioni 100 leo kikifungwa na Makoro, timu mdogo. Naomba washabiki wa Simba nunue Super Glue mbili. Super Glue mbili tu.
Mbili tu.
Alafu wachukue Super Glue moja waichomoe, waichomeke kwenye pua.
Buku tu.
Waiminye kwenye tundu la pua. Waminye ya kwanza, wachukue ya pili, wachomeke huku. Waminye. Alafu ili sidondoke wazipe kwanza mapua. Wachukue na pua yangu waibane. Waibane ile Super Glue ikamata kwenye matundu ya pua. Kitachokuja hapo ni kifo, lazima nitakufa. Na nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani na usalama Dar es Salaam kwenye ligi.
Vibaka majambaza hakuna, masheri, kila kitu kina usalama. Jumanne Mlilo mmoja ni sawa sana makomando milioni 10 wa Kimarekani. Akisikia hiyo taarifa baba yetu Jumanne Mlilo, hilo swala asilingilie tena, asifia zikeni huyo mtu. Mambo ya mipira si atuingilie serikali.
Kwa serikali wasiingilie.
Serikali yasingilie ya Mheshimiwa Rais inayotuletea amani.
Mashabiki wa Simba wanakusikia.
Na hii hadi itekelezwe. Na ina imani Simba nawekwa Mwarabu mweusi.
Naam.
Leo nakufa.
Mwarabu Mweusi unamsikia?
Nimemsikia sana. Cha kwanza ungemuuliza aje? Amekuja na tiketi, tiketi kakata anayo? Hilo la kwanza. Muulize tiketi anayo. Kama hana mimi nampa. Hii hapa tena 20,000 waandishi wa habari. Hii shilingi ngapi?
Wewe unapewa tiketi unayo?
Ndugu mwandishi wa habari, subiri kwanza.
Hii hapa mimi nampa. Huyu mimi ndugu yangu. Chukua.
Ngoja, asinipe kwanza, asinipe.
Hii hapa 20,000.
Nataka huyu hapa kanipa kidogo. Kuna bosi wangu mmoja anaitwa Nyamonge, Nyamonge supporter mdhamini wa walemavu. Kaninunulia hii cheni milioni 3. Hii saa 500,000. Kanipa milioni 30 za kura kwa ajili ya Yanga kunipa, ni shabiki wa Yanga kindaki. Yaani yule anapenda Yanga kuliko hata baba yake mzazi aliyemzaa Nyamonge. Nyamonge.
Tiketi kakununulia sasa.
Juzi alifiwa na ndugu yake Nyamonge. Akasema mimi si mziki ndugu yangu, twende Yanga Day. Nyamonge kafa kaoza kwa Yanga Day. Yeye anadhamini virevu na vipofu. Ndio anaonipa maisha mimi, Kalima Ndonga mtu kazi, Suzi Bale, wale mastaa wote. Ukishakuwa star mkubwa ndo anakudhamini, ana hela. Sasa kaninunulia tiketi hii hapa, naenda kukaa VIP. Kaninunulia na simu hii hapa, ngoja sinaga simu hii hapa. Nyamonge asante, kadi hii hapa.
Naomba receipt.
Masuala ya siti yote ya nini? Unaona?
Waandishi wa habari, nimemsikia ndugu yangu anakuambia kile kikosi cha bilioni 100, yani thamani ya klabu bilioni 100.
Bilioni 100.
Hivi mashabiki wa Yanga wanaonekana mambo mbumbu au kitu gani? Kama ningekuwa mimi hapa, kama mshabiki wa Yanga, kama ningekuwa mimi, yule engineer ametoka kumaliza, ningemwambiaje engineer, umetuambia kikosi hiki, kikosi cha nani klabu ina thamani ya bilioni 100, na milioni 100, milioni 100, bilioni 100, milioni 100.
Bilioni 100. Bilioni 100.
Je, hii bilioni 100 hata uwanja hakuna. Leo hii unakuja kutuambia hiki kikosi kina thamani hiyo, kwamba wameonekana mashabiki wa Yanga ni mambumbumbu, hawana lolote. Ameongelea kuhusu kwamba anatufunga leo hii na anaweka ahadi. Mimi hiyo ahadi naikuja nitakuja kuitekeleza. Sisi leo hii tunakuja uwanjani tumechoka kufungwa miaka nani hii mara 5 mfululizo. Kwa hiyo ikija kutufungwa leo itakuwa ni mara 6 mfululizo na itakuwa aibu sana hapa Tanzania. Na napokea hata simu nyingi, hata leo nimepokea baadhi ya simu rafiki zangu, sijui South Africa, wapi wapi napokea simu. Na napokea naambiwa bwana ndugu yangu inakuaje?
Wanakusikia usije.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga, lakini nimewaambia kwamba vipi leo hii sisi tunakuja tuko uwanjani. Anajua mimi nilikuwa na safari yangu na safari hata shemeji yenu anajua kwenda nje, lakini nikasema acha nisubiri kwanza ya dabi, kwa hiyo niione alafu nitakuja kuondoka.
Umegairisha safari kwa ajili ya dabi.
Leo kikosi Fabio unajua ana akili nyingi sana yule kocha wetu. Fabio juzi hakutaka mbwembwe nyingi kuja kuonyesha bwana wachezaji wamecheza hivi na hivi, kuonyesha mifumo. Alicheza mifumo karibu mitatu.
Yeah, sure.
Alionyesha mifumo mitatu, ukiangalia pale katikati zile winga, ukija pale nani pale katikati, ukija kuangalia zile winga za msimu huu, winga zinataka zitumike za speed sana. Alafu wao wanaingia kwa ndani. Umeelewa hapo eh? Na kule mbele katikati inatakiwa pale wale masweka walishwe sana. Kwa hiyo mwaka huu tutachoka, tutafunga magoli mpaka tutachoka. Na leo hii nakuhakikishia waandishi wa habari, nakuhakikishia mimi kama Mwarabu mweusi. Leo tunamkanda, tumechoka, tunampiga goli 2-0.
Goli ngapi?
Goli 2-0. Na huyu huyu wife wangu anajua kabisa.
Upo na wife, si ndio? Ulimshauri kabla
Na nimemshauri na nimemwambia kabisa anajua mpaka ahadi niliyoweka. Hii huyu shetani wa Yanga anakuja kuweka ahadi. Mimi nimeweka ahadi serikali ya mtaa, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga. Niliwaambia kama leo nikija kufungwa basi mguu wangu, mguu wa kushoto ukatwe. Huu hapa. Waandishi wa habari angalieni huu mguu. Niliweka ahadi na mtamuuliza atakuhakikisheni. Niliweka ahadi mbele ya serikali ya mtaa, mbele ya mwenyekiti. Niliwaambia mashabiki wa Yanga mkinifunga basi mguu wangu, mguu wa kushoto uje kukatwa. Mama Samia Suluhu Hassan asiingilie, waziri mkuu asiingilie, wala waziri wa michezo. Sababu gani? Na imani na kikosi changu. Mwangalie huyu Mwarabu, mimi Mwarabu mweusi, huyu ni Mwarabu mweusi. Kwa hiyo anajua na anajua kabisa kwamba kikosi cha mwaka huu tuko imara. Hebu angalia kwanza wa nyuma mwiko, nyuma mwiko mbele daima. Hebu angalia wanahesabika wako wachache, kwamba sisi tuna uhakika kabisa wa kuja kushinda, na nakuhakikishia waandishi wa habari. Lakini yule mwenyekiti akasema kwamba vipi Mwarabu, mbona unaweka hadi ngumu sana? Nikamwambia aje basi kama mkishindwa hivyo Nywele hizi njoo mninyoe, lakini hizi ndevu msininyoe. Kwa hiyo ndio maana na yani kwamba na imani kubwa sana kwa kikosi changu. Ukiangalia yule Fabio ujue ana project kubwa sana Simba Sports Club.